Sasa naona matatizo inakuwa mengi sana katika hiki kijiji, lakini ni wajibu wetu ya sisi kukomboa hiki kijiji. Sasa nawatuma nyinyi mkawatafute wenzenu ili mwende mkawasaidie watu, kwa sababu naona wachawi wanataka sana kujitawala katika hiki kijiji. Kwa hiyo nendeni mkawaite wengine ili twende tufanye ukombozi katika hiki kijiji, kwa sababu kinaandamwa sana na kinavamiwa na wachawi sana. Na watuma nyende mkawaite wengine ili twende tufanye makombozi katika hiki kijiji.
Alafu nikitoka hapa najiandikisha kwenye ekipe ya Zea.
Ya Zea?
Ya Zea.
Mimi naenda kwa ya Orujije.
Orujije yule mbanaji yule.
Orujije Mungu anatoa hela ule. Mdoli! Mdoli! Mdoli jamani, mdoli!
Tunakuja kuwapa onyo. Hiyo safari yenu tunaomba iishie hapa hapa. Msiendelee mbele mnapokwenda. Tunaomba mrudi.
Na mkiendelea mtakachokiona msishangae.
Mdoli! Jamani, mdoli, mdoli! Subiri wewe. Unaogopa nini?
Mbavu! Walikuwa hapa hatusema lolote.
Nawaua, nawaua.
Hebu chukua mti twende wewe. Unatumia nini? Kwani wewe pori unatumia nani? Mizaa kwenye pori. Hivi hakuona kitu wewe.
Sasa walishuka pale, walikaa pale.
Ndio unaua.
Na waua.
Basi baki unaua.
Aiwane.
Njoo basi nakusubiri bwana.
Mbona chaje huku? Tuondoke.
Lakini Eric. Subiri kwanza. Unajua sisi tukirudia huko, mimi mke wangu ana shida. Pia na wewe mkono.
Mkono wangu umeshanishikashika tu, kuna niumiza umiza. Wafikiri mimi siumia? Mimi siumii.
Naumia.
Turudi, turudi.
No kurudi. Tukirudi mkono wako hauponi na mke wangu haponi. Twende tujikaze watoto wa kiume tupate hicho chungu cha ajabu ili upone na mke wangu apone na kijiji kizima kipone. Tujikaze. Na ukate tamaa. Hivi vyote ni vipengele vya nani? Vya njia vya kutusitisha tu sisi tusifike ambapo tunapokwenda. Unaona? Tujikaze ndugu yangu. Vipi?
Mimi naona kama turudi, ende kupumzisha mkono ndo tutakuja kesho, eh?
Wewe unakataa? Yaani wewe unataka ukae hivyo? Ukae hivyo milele.
Sasa tukaenda.
Basi twende Rike, twende.
Wewe unaenda kupona.
Ndio, wewe unapona.
Bora joka alikuwa nishachoka.
Eh bwana, kwa kweli kama wale ni wachawi.
Kweli ni wachawi kweli na wanatisha. Lakini kama midoli.
Sio midoli ile, wale ni wachawi kweli. Alafu walikuwa wanataka lengo lao tukatishe tamaa. Lakini mke wangu pia mkono wako. Na ukata tamaa.
Ndio. Hapo hapo kwenye mkono hapo, eh? Sikati tamaa, tunaenda wote. Sawa.
Mpe panga.
Ningekupa na hii.
Ayo.
Msiogope.
Tusamehe.
Samahani sana. Samahani. Tusiogope kivipi?
Endeleeni kutafuta mnachokitafuta. Tumekuja kuwapa moyo.
Eric, Eric. Njoo, njoo. Eric, unaona hao sio watu wabaya. Unaona? Unaona hao sio watu wabaya kabisa. Umesikia walichokisema? Wewe kila fasi ni fimbo tu. Alafu napiga fimbo wameshaenda zao. Hawa sio watu wabaya. Walisema tusiogope.
Sasa hao kina nani kwanza nauliza?
Mimi naona kama wao ni malaika. Tunapendwa.
Sasa mimi nimeshapiga fimbo hapa.
Ah, ile fimbo unapiga kwenye udongo sio wao.
Kwa hivyo hapo hapo.
Tuendelee mkono huo, mkono.
Sio aache twende.
Ukiona wale watu weusi ndio fimbo, weupe unanyenyekea. Unaona eh?
Ndio.
Kwambia ina kizaazaa ndugu yangu. Eric. Yo, yani wale ambao wanavaa kanzu nyeupe wale. Pia anatusemea sisi, amesha kundua hilo.
Kumbe wale ndugu zetu.
Wale ndugu zetu. Wajua watu wa Mungu wanavaa vitu vyeupe. Watu wa shetani.
Sasa mimi sio mtu wa Mungu, mimi ni mtu kawaida tu.
Sawa, lakini mtu Mungu ndo anatulinda sisi.
Lakini nawapenda wala wakututishia.
Mbavu. Baba! Nini tena jameni, nini tena?
Mwe tuliwapa onyo turu ya kwanza. Tukawaambia mrudi hamkusikia.
Nyinyi tena mnakuja.
Mmekatazwa hamkusikia. Sasa mtakula jeuri yenu.
Watetezi wamefika. Watetezi wamefika.
Ibani umo umo.
Njoo, njoo, njoo. Wameuana, nimeona damu. Nimeona damu, njoo uone. Nakwambia weupe wana nguvu. Bongo wako amekimbia. Unaona? Unaona eh? Damu tena mbichi.
Tena mbichi. Mbichi kweli. Vinanuka vya warozi kabisa. Nakwambia wale ndio wasaidizi wetu.
Jini kibonge anapiga.
Hamna ana lolote.
Lakini amzidi yule mchawi mwekunda.
Yule ana macho yule unakuta ameweka macho. Yule ni kisanga na robo. Twende na safari. Twende wasitukutishe.
Wake huyo. Basi unafikiriaje ndugu wangu?
Sasa bro, nisikia si kama yako mera yako hayupo. Anaenda wapi?
Mera mwana anatembea.
Anatembea. Wana safiri.
Wenyewe hiyo.
Basi hata ameenda wapi?
Mera yangu ile magonjwa ilituma yeye kumhamisha.
Ah, nini kwenu mpa shida.
Anasikia nini asomee?
Ile magonjwa bro.
Hayo jamaa kule kwa mama yake kila mwisho wa mwezi mpaka huko. Ali kila mwisho wa mwezi, mara mlambo, mara tumbo, mara kichwa.
Atapona kweli?
Mungu atamsaidia.
Hata na mimi naye nishapata hiyo ugonjwa kabisa.
Ugonjwa
Ugonjwa wa macho.
Wewe zombi shakupata. Zombi Hauna bahati.
Ndiyo imeshanipata kabisa. Ameshaipigwa tayari.
Wewe tuambie ndugu yangu kimya.
Nimulinganya jisi malochi matu kwamba tubana akili a wetu mama ni kimya bino shike kama tutabili kabisa.
Bugari. Like niambia asi.
Jamaa nakwambia ni Mungu tuna mwana. Sababu nimeshatokea tuna mwana. Yaani kila kona ni magonjwa tu. Sasa hii wewe zombi, jamaa isha kupata kweli?
Ishanipata kabisa.
Jamaa yangu sijui ni nini. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu yeye anipata me. Tuombe Mungu tu wale watu ambao tulituma kule ndo wapi kule tena.
Masisa.
Masisa.
Yani warudi tu salama na vile vitu ndo tutapata amani. Lakini bila hivyo hatujui tutafanya. Tuombe tu Mungu sana wale watu ambao walituma kule watembee salama na warudie salama basi. Tutashukuru Mungu.
Mimi na imani tu watafika salama.
Una imani?
Yeah.
Obutiki kama hiyo tu msaada au
Mimi na imani.
Ile ndio msaada yote kabisa.
Ndio msaada ambao umeshabaki kwa sisi hapa, kwa sababu tuna lingine tegemezi tena tofauti na wale ambao waliokwenda kule. Cha muhimu ni hapa sisi tuombe Mungu tu afanikishe ile jambo basi.
Ya shikala no si.
Tuomba tu Mungu. Tuombe tu.
Tuwe makini sana kwa sababu hii ugonjwa ni kali sana. Yaani ukiangaliana tu na mtu tu ambaye uko nao basi hauna bahati. Ni kuambukiza direct. Kwa hiyo ukiona mwenzako anavaa dineti, usitoe dineti yake, umwache tu upishane tu ghafla. Kwa sababu iko makali sana hiyo ugonjwa.
Kiko hapa. Mie Masudi banagawa. Na programu iko hapa, wakichelewa sana wataya kutamini shamba.
Uso kutoka mpaka Afrika ndio sawa wanatoka.
Jamaa banagawa jamaa.
Subiri. Wewe usifikiri labda walivyokwenda kule eti watafika tu na wanakiokota wanakileta. Hivi ni vitu vya mizimu. Sasa mababu mpaka kule wahangaike.
Tumesaidia.
Labda unaweza ukakuta kinachimbwa chini ya udongo kule, wanaenda kuiokotea kule. Sio kufika tu kimetiliwa vina wakiokote waje nacho.
Matata fashi vino tabaa kweli yani kweli
Hata fasi. Yaani naambia tu ni masisa kule.
Huo ndio wanzo mzaa, sasa kitu cha wepesi tu.
Cha msingi tuombe tu Mungu, cha Tuombe tu Mungu
Msingi hapa ni kwamba tu Mungu basi.
Sawa sawa, mimi naona sasa vile nishachoka sana hapa kijiweni, natenda nyumbani kwanza nikale chakula.
Tuna mimi naondoka.
Kwanza ubyo yani ananu bino nani okali.
Nimeshaitwa kwenye simu tayari hapa.
Bila chama mangu kwa piga ugali na sombe.
Nimepuzia tu hapa.
Nangu nikachukulie kwanza.
Sawa sawa.
Tuko pamoja bro.
Tazidi, tazidi.
Sawa sana.
Mimi naona tumezidiwa nguvu, inapashwa tuongezewe nguvu. Nyinyi wawili, wewe na wewe, atuongezee nguvu.
Ndiyo mkuu.
Sisi wawili tunabaki tunapambana kwa kuwavizia.
Mkuu, vita ni vigumu mkuu. Wamoja wetu wamesha kufa mkuu. Tunaomba tuongezee nguvu mkuu, ili tukapambane nao mkuu.
Ndiyo, nitawaongezea nguvu ya kupambana nao. Nendeni kabisa mkapambane nao, tusije tukaangamizwe ndani ya kijiji hiki. Inabidi mi mwenyewe nende msituni, twende tukapambane nao.
Mukuye mmekawia. Mwai mmekawia.